Jambo mfuatiliaji wa Sauti za Watu Media, jina langu ni Josia Faris Hudson na leo tumemtembelea mtumishi wa Mungu, atakuja kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na yeye anafanya kazi ya Mungu kwenye kipengele gani. Kama tunavyoelewa au kama tunavyojua kwenye kazi ya Mungu, huduma zipo nyingi. Ukisoma Waefeso 4 na ule mstari wa 11 imezungumzia masuala ya huduma. Kuna huduma ya kichungaji, uinjilisti, mitume, manabii na walimu pia. Kwa hiyo yeye atatuambia kiundani zaidi yupo kwenye huduma gani, ni mtumishi wa Mungu, anapatikana sehemu gani, yote tutaangazia kiundani zaidi mahali hapa. Fuatana nasi YouTube tunapatikana kwa jina la Sauti za Watu Media, lakini pia atakuwa live kupitia YouTube channel yake, ataielezea kiundani inaitwaje na unaweza ukamfuatilia kwa njia gani na ukampata vipi. Fuatana nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Habari yako mtumishi?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Okay, ni jambo jema. Wafuatiliaji labda wanatamani wakufahamu walioko mikoa mbalimbali. Unaitwa mtumishi nani?
Mimi naitwa mtumishi Agnes Mwenda.
Yes, Agnes Mwenda.
Ndio.
Unapatikana sehemu gani?
Mimi napatikana maeneo ya Ubungo, Riverside, Dar es Salaam, Tanzania.
Okay, mtumishi Agnes Mwenda. Kwa yule ambaye hajakufahamu, hii kazi ya utumishi umeanza muda gani?
Kwa yule ambaye hajanifahamu, mimi nimeokoka mwaka 2015 na Mungu aliniita mwaka 2018. Ndipo nilipoanza utumishi wangu. Lakini ni wakati huo sikuanza moja kwa moja kutumika. Nilikuwa chini ya mtumishi mwingine nikifanya huduma.
Yes.
Nilifanya huduma ya uinjilishaji kwa muda wa miaka 4 na mpaka pale Bwana aliponituma sasa nianze kusimama mimi mwenyewe kama mwenyewe na kuanza kufuata zile maono ambayo Mungu alinipatia.
Yes. Amen, amen. Okay, tukiangalia katika shamba la Bwana wanakuambia kuna huduma nyingi ambazo zipo ndani ya shamba la Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu anakutumia katika kipengele cha huduma gani hususan?
Kipengele kikubwa ambacho ofisi yangu kubwa ni huduma ya kitume ya kuanzisha vitu na kutengeneza misingi, na pia ninafanya uinjilishaji.
Yes.
Kwa sababu kusudi la Mungu kubwa la Mungu kutuumba wanadamu ni kufanya uinjilishaji, kuvuna nafsi. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuvuna nafsi, kuwaleta watu kwa Yesu.
Okay. Ukiangalia ndani ya utumishi wa Mungu umetuambia uliokoka 2015, I mean, lakini umeanza kuifanya kazi ya Mungu rasmi mwaka 2018. Kipindi cha nyuma Agnes Mwenda alikuwa ni nani?
Agnes Mwenda alikuwa ni msichana ambaye alikuwa anapenda raha, alikuwa anapenda kusafiri.
Amina. Ndio.
By profession nilikuwa hotelia. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nafanya kazi hotelini.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu nilikuwa napenda raha. Unajua sisi mahotelia tunapenda raha.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kula bata sana.
Unapenda raha.
Na hata sikuwa ni mtu wa kanisa. Nilikuwa ni Mkatoliki, lakini pia hata kanisani nilikuwa siendi. Labda kama kutokea matukio makubwa, labda kuna sikukuu au kuna harusi.
Yes.
Kwa hiyo sikuwa mtu wa kanisani. Na hata nikikutana na watu ambao wameokoka walikuwa wakinihubiria Injili, nilikuwa naona kama wamechanganyikiwa.
Yes. Okay, kipindi uko hotelia, ulikuwa ndani ya ndoa au ndoa imekuja baada ya kumjua Mungu?
Nimekutana na mume wangu, alikuwa mume wangu wakati nikiwa kwenye kazi ya hoteli.
Na kwa sasa ndio upo naye?
Hapana.
Hampo pamoja?
Baada ya kuokoka, kwa sababu kukutana kwetu kuna vile ambavyo nilikuwa nimesukuma kwa sababu ya matamanio tu. Kwa hiyo baada ya kuokoka, kumjua Mungu, nilikuwa najisikia moyoni mwangu kama hukumu kwamba huyu mtu sikuwa katika mahusiano kwa sababu nilimpenda, ila nilimpenda kwa sababu alikuwa na pesa. Na nilikuwa nimetamani kuwa na mtu ambaye na mimi nikasema na mimi nimeolewa.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kuokoka kumjua Mungu vizuri, nikaona siwezi kuishi maisha ya udanganyifu.
Yes.
Kwa hiyo nikashauriana na mwenzangu, nikamwambia naomba kila mtu aende na njia zake, utapata mtu mwingine ambaye atakupenda zaidi yangu.
Okay, kwa sasa Agnes Mwenda ni mama watoto wangapi?
Mimi ni mama wa watoto wawili. Mtoto wangu mkubwa yuko chuo kikuu, anasoma Kenya, Jomo Kenyatta University, na mtoto wangu wa pili yuko form 1 katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi.
Yes. Kilimanjaro. Hongera sana mtumishi.
Amina.
Okay, tukija kwenye utumishi mwaka 2015 18, kuna changamoto gani ambazo ulizipitia ukiwa unapitia mafundisho ya kiroho?
Nilipitia changamoto nyingi sana kuanzia mwaka 2015 baada ya kujiunga kwenye kanisa. Namshukuru Mungu nilikutana na mtumishi wa Mungu Bishop Joe Kamanda kutokea Marekani. Alikuwa ndio mbeba maono wa Glory House Church. Na nilipofika nilimueleza baadhi ya madhaifu na dhambi ambazo nilikuwa ninafanya. Hakunionyesha kunihukumu, aliniambia Mungu amekubariki. Mara kwa mara alikuwa ananiambia wewe umebarikiwa. Kwa hiyo kutokana na ule upendo alikuwa amenionyesha, nikapenda kanisa na nikapenda kukaa kanisani. Lakini wakati ulifika kama baada ya mwaka mmoja, nikaanza kuona mabadiliko ndani ya kanisa. Nikaona kuna maneno, kuna nini. Sasa sikuwa ni mtu napenda maneno. Nikataka kuacha wokovu. Lakini ikatokea siku moja nikatembea kwenye kanisa moja, lilikuwa maeneo ya Posta, kulikuwa kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Olivia. Nilipotembelea hilo kanisa nilialikwa na rafiki yangu, nikashangaa yule nabii akaniambia kwamba mimi nilikuwa nasali kanisani na nilikuwa natumika kanisani, kwa nini siendi kanisani? Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa sipendi manabii. Kwa hiyo yule rafiki yangu alinilazimisha tukawa tumeenda. Wakati tukiwa pale, wakati ana point watu na kuwatolea unabii, mimi nilikuwa naona kama muongo. Yaani kama wale watu wameongea nao. Sasa wakati mimi naendelea kujiuliza, na mimi akanipoint. Kwa hiyo alivyonipoint akaniambia mambo ambayo mimi sijamwambia mtu yoyote. Ilikuwa siri yangu mimi na Mungu. Kwa nini siendi kanisani? Kwa hiyo nilishangaa sana, hakuniambia nibaki kwenye ile kanisa, aliniambia rudi kule ulipotoka, ndiko Mungu amekuita una kusudi lako kule. Yaani nikimaanisha Glory House. Kwa hiyo nilirudi Glory House. Na nilimpigia simu baba yangu wa kiroho kwa wakati ule, alikuwa Marekani, nikamwambia nimekosa, kwa hiyo ninarudi kanisani. Akaniambia mlango uko wazi binti yangu, rudi kanisani. Kwa hiyo nirudi kanisani kwa mwaka 2016 nilivyorudi ndipo nilipoanza kusikia sauti ya Mungu akisema na mimi, lakini nilikuwa sielewi. Ila kuna rafiki yangu anaitwa Stella, mara kwa mara nilikuwa namshirikisha. Namuuliza huyu ananiongelesha ni nani? Ananiambia ndio sauti ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa sana kama Mungu anaweza kuongea na mtu kama mimi. Kwa hiyo ilienda vile, Mungu akaniambia nijifunze kuomba. Nikaanza kujifunza kuomba. Na ule baba yangu wa kiroho Dan Bishop Joe Kamanda alitoka kwa Marekani, alikuja akaniambia wewe una huduma, wewe ni mtumishi, nataka nikutengeneze wewe mchungaji. Nikaona hii ni kitu kikubwa sana kwangu. Mimi niwe mchungaji? Hapana. Mimi nilikuwa naamini kwamba mimi ni mtu natakiwa niwe na pesa niweze kuwasaidia wachungaji wasongeshe mbele injili, lakini mimi sio kwa mchungaji. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Kwa hiyo nilipoanza kuota ndoto za ajabu ajabu nikajua hapana, huyu anataka kunifanya mimi mchungaji, lakini mimi sio mchungaji. Kwa hiyo nikaamua kukimbia kanisa.
Ulikuwa unajiona wewe ni nani kipindi ambapo nakwambia anataka uwe mchungaji, wewe unajiona sio mchungaji, ulikuwa unajiona wewe ni nani?
Yaani mimi nilikuwa najiona ni mtu ambaye natakiwa niwe na pesa tu. Niwe na pesa, mfanya biashara hivi, mwenye maisha mazuri, na wasapoti watumishi wa Mungu. Na kuwasapoti wale watumishi wa Mungu wachanga. Nilikuwa nikifika nikuta mtu mtumishi wa Mungu ni mdogo, labda hajainuka, napenda kumsaidia. Hicho ndio nilikuwa naona ndio nastahili. Kwa hiyo niliamua kuondoka lile kanisa. Bahati nzuri kuna mama mmoja akawa amenielekeza kanisa lingine. Akaniambia kutokana na ninavyokuona kuna mahali fulani pana kufaa. Kwa kipindi kile kwa sababu nilikuwa nakimbia yale majukumu ya uchungaji, kwa hiyo nikajikuta nipo katika kanisa lingine chini ya mchungaji mwingine. Na nikiwa pale Mungu akawa ameshasema na mimi kwamba nimtumikie. Haikuwa rahisi kukubali ile calling kwa sababu kuna vitu vingi Mungu aliniambia niviache. Na nilikuwa naona kama kuviacha kwangu ni vigumu kwa sababu vingine vilikuwa vinanipatia kipato kizuri hasa upande wa biashara. Wakati mwingine kuna ujanja ujanja kwenye biashara, lakini vyote Mungu alisema siwezi kumtumikia yeye na bado nikawa nafanya biashara ambazo zina kona kona nyingi. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeshakubali, nilikubali kuacha kila kitu na Mungu akaniambia nitakutengeneza, nitakufinyanga. Kweli nilipitia miaka 4 kuanzia 2019 mpaka 2022, miaka 4 migumu sana.
Kuna wakati nilikosa pesa, lakini nachomshukuru Mungu, Mungu alikuwa ananiambia kila wakati I will accommodate you.
Yes.
Sikukosa kodi ya nyumba, sikukosa ada za watoto wangu, na nilihakikisha niliingia makubaliano na Mungu, nilimwambia mimi nitakutumikia, lakini watoto wangu wanasoma shule za private na kipato changu kwa sababu nimeacha kufanya biashara za kona kona kitakuwa ni kidogo, lakini namshukuru Mungu ni mtunza maagano, watu wangu walisoma. Nilikuwa napata miujiza mbalimbali, watu wangu walipata school fees, walisoma shule zile zile, hawakurudi shule za Kayumba mpaka alimaliza darasa la 7 na yule mwingine alimaliza form 4. Kwa hiyo changamoto ilikuwa katika huduma. Wakati mwingine kutana na upinzani na watendakazi wenzangu, lakini Mungu alinipa ujasiri na neema fulani ya kuweza kuvumilia yote mpaka ule wakati ambao Mungu aliona kwamba sasa nimefit.
Yes.
Ya, ndo akanirudia akaniambia sasa nataka wewe sasa usimame wewe mwenyewe kama mwenyewe. Ya, ilikuwa mwaka 2021. Kwa bahati nzuri wakati tayari niko katika process za kutaka kuanza kusimama mwenyewe kwenye lile kanisa, naye mtumishi wa Mungu akapewa maono. Alivyopewa maono ya kugawa tuzo kwa ajili ya watendakazi. Namshukuru Mungu na mimi nikawa mmoja ambaye nilipewa tuzo.
Ukapewa tuzo.
Nikapewa tuzo. Nilikuwa katibu wa wainjilishaji. Kwa hiyo niliwakilisha wainjilishaji nikapewa tuzo. Kwa hiyo kitu kilinifurahisha sana kwamba niona kwamba Mungu amenitambua na mimi juhudi yangu na kazi yangu.
Yes.
Kwa hiyo ule upendo wangu kwa Mungu ukazidi kuwa mkubwa. Yeah. Kwa hiyo mwaka 2022 mwezi wa 5 nianza kusimama mwenyewe kwa huduma mimi kama mimi sasa.
Huduma kwa hiyo ina maana ukatoka pale ulipokuwepo kanisani.
Ndio. Nikatoka ndio.
Na sasa hivi labda tayari umeshaanzisha sehemu ambayo siku ya ibada watu wanakusanyika, ni sehemu yako ambayo unaongoza wewe kama wewe?
Hapana, sijaanzisha sehemu kama hiyo kutokana na maono ambayo Mungu amenipa. Vingine naomba nisiviseme, maono yangu mengine nisiyaseme, lakini kwa muda huu nimekuwa nikifanya vitu vingi, haswa nikiandaa makongamano mbalimbali na nikiita watumishi mbalimbali wakija wakihubiri kwa ajili ya kuvuna nafsi kuleta kwa Yesu.
Okay, baada ya kuokoka sasa Mungu kwenye kukutumia, baadaye ndo akakupa haya maono ya kuanzisha huduma yako, au ilikuwaje? Au ni wewe tu mwenyewe umekaa na watu mkajadili tuanzishe hiki na hiki kwa kuwa tupo kwenye utumishi wa Mungu, au ilikuwaje?
Okay. Mwaka 2018 Mungu aliposema na mimi, aliponiita, alinielekeza vitu vingi vya kufanya, ikiwepo kimoja hapo kujenga nyumba ya maombi ya fasting and prayer, na nimeshaanza process Tanga. Nina shamba langu ambalo nilipewa na Tanga, ndio.
Unajenga Tanga? Kwa hiyo unatuhamisha Dar es Salaam na tupeleka Tanga.
Ya, itakuwa ni sehemu ya kwenda kufanya maombi.
Maombi.
Ya, nimetoa pale heka 4, ninajenga nyumba, utajenga sehemu kubwa kwa ajili ya watu kwenda kuomba, kwa kufunga na kuomba. Inaitwa Bethel House of Prayer and Fasting Center.
Bethel House.
Bethel House of Prayer and Fasting Center. Itakuwa Tanga pale Michungwani. Hiyo ni moja ya maono ambayo Mungu alinipa. Na mengine ninasimamia huduma ya uinjilishaji. Pia nina huduma ya kusaidia yatima wajane ambayo inaitwa Bethel Helping Hands. Nimeshafanya matukio kama 4, huwa nawakusanya wajane, naweza nikaamua safari hii Mungu akiniongoza na kwenda Kigamboni. Nimeshakwenda Kigamboni, nimeshakwenda Sinza, na mwaka huu nilikuwa Kitunda. Ninawakusanya wamama na wababa pamoja, ninawapa vitu ambavyo nimeweza kufanikiwa kuwapa, nguo, fedha, chakula, na pia ninakula nao chakula. Kikubwa ni kuonyesha upendo kwamba wajione kwamba na wao wanapendwa.
Umeshaanza kufanya na mikoa mingine au kwa sasa hivi tu bado unafanya Dar es Salaam?
Kwa mikoa mingine bado sijatoka, lakini nina mpango wa kutoka. Lakini nianza kwanza ndani ya Dar es Salaam. Ndio wakati niendelea na hizi shughuli, kutokana na mimi Mungu amekuwa akinitumia sana na kunifungua sana kupitia neno la Mungu. Nikaona kwamba ninaweza kuwa na darasa la kujifunza neno la Mungu ili watu wakapate kujifunza neno la Mungu, wakapate kujua neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linaponya na neno la Mungu linatakasa, neno la Mungu linaosha. Sasa kumekuwa na shida moja sasa hivi, watu wengi wanaokoka, wanakuja kwenye makanisa ya kiroho, wanapokea miujiza, lakini baada ya pale wanataka kuishi kwenye miujiza tu.
Hawataki kutafuta Mungu. Kwa hiyo nikaona kutokana na hilo nianzishe darasa la kujifunza neno la Mungu, ambalo ile darasa litakuwa sio darasa kama vile tuko kanisani katika mahubiri, na maana kwamba mwalimu atafundisha na wanafunzi watakuwa naweza kuuliza maswali yale ambayo ni magumu, kitu ambacho kitawafanya watu wengi watamani kusikia. Kwa hiyo itavuna nafsi pia kupitia kujifunza neno la Mungu, kwa sababu mimi nina shuhuda mbili tatu tu kupitia neno la Mungu. Kuna wakati nilikuwa napitia hali ngumu sana ya uchumi, kwa hiyo nikawa sielewi sasa kwa nini napitia hali kama hii. Mpaka kuna wakati najijaji mimi mwenyewe, lakini Mungu aliponipa neno ile Wafilipi 4:12, nilisimama nalo na kuanzia pale nilisikia amani. Hata wakisema wenye matatizo ya kiuchumi, mimi huwa sitoki, kwa sababu najua Mungu ananifundisha, ananipitisha kwenye darasa, na wakati wa Bwana ukifika nitafunguliwa. Na namshukuru Mungu kweli, kuanzia mwaka jana, mwaka 2022, baada ya kumaliza ule mchakato wangu wa darasa langu la kiroho la kufinyangwa, milango ya fedha ilifunguka, ikafunguka.
Kafunguka.
Sijafika bado pale ninapotaka, lakini nimeona mwanga asilimia fulani, nimeona mwanga.
Ila imefunguka kwa asilimia.
Namshukuru Mungu. Na pia Mungu alishanipa neno lingine huko nyuma, Zaburi 114 mstari wa 8, augeuzae mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemchemu. Baba mtoto wangu akaanza kumlipia mtoto wake shule. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kuna miujiza mingi katika neno la Mungu.
Okay, baada ya kuanzisha hivi vitu vyote sasa vision yako kubwa ni nini hususan? Matamanio yako makubwa ya unataka kufikia sehemu gani?
Matamanio yangu makubwa kwanza ni kuvuna nafsi kwa wingi sana kwa ufalme wa Mungu, watu wamjue Mungu na wampende Mungu.
Okay. Na wale ambao wako watumishi ambao wanatamani kufanya huduma ya Mwenyezi Mungu lakini wanashindwa kwa sababu wengine wanaona ukija kwa upande wa Mungu kuna changamoto nyingi sana. Wengine wanajaribu kuokoka kisha kutana na changamoto kama hizo, akipitia tu maisha magumu, biashara haziendi, wengine wanaamua kuacha. Nini hususan cha kuwasihi?
Ninawasihi kwamba unapokuwa umeamua kumtumikia Mungu, kuna vitu Mungu anataka kuvitengeneza kwako. Wakati mwingine anataka mahusiano yako ya karibu na wewe. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako vitaondoka. Si kwa sababu Mungu anakuadhibu, ila anataka ukaribu wako na wewe na umjue yeye kwamba yeye anaweza kukupa. Ndio tunaambiwa kwenye Wafilipi ile 4:13, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo nimeona hii changamoto hata mimi nilikutana nayo, nilipoteza vitu vingi, nikarudi kama zero. Lakini nikirudi kumuuliza Mungu, ananiambia I will accommodate you, I will accommodate you. Kwa hiyo nilikuwa ninaamini iko siku, lakini ilichukua muda, nikawa nafikiri, nikasema okay. Kuna hata watumishi wa Mungu walikuwa wakinifuata wananiuliza, kwani unaomba maombi gani? Mbona Mungu hakusikii? Lakini mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa najua wakati wa Bwana utafika, kwa sababu mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Cha msingi ni watu wajue focus yao ni nini. Focus yetu ni kurithi ufalme wa mbinguni. Focus yetu si kupata magari na majumba, kwa sababu unaweza kuwa na gari na nyumba hata bila kuokoka, hata bila kumpokea Yesu. Amen. Kwa mfano mimi binafsi niweza kumiliki vitu vingi wakati sijamjua Yesu. Kwa hiyo siamini kwamba kuwa na vitu tu ndio ishara kuonyesha kwamba wewe umempokea Yesu. Kwa hiyo ina maana wakati mwingine changamoto zinakuja zile kwa ajili ya kutengenezwa, na pia Mungu anataka kutengeneza na wewe. Ule uwe shuhuda kwa wengine, kwa sababu utawashuhudia nini watu wengine? Lazima kuna wakati mwingine Mungu anatengeneza shuhuda kwenye maisha yako. Kwa mfano mimi binafsi katika maisha yangu sikutoka familia ya chini, nilitoka familia ya katikati. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda nilitembea kwa miguu au nilikosa ada. Sikuwahi kukosa ada shuleni. Nilipokuja kwenye maisha nilipata kazi, nilikuwa nafanya kazi nzuri na nilikuwa na vyeo kazini. Kwa hiyo sikuwahi kupungukiwa. Kwa hiyo wakati nilipokuja sasa kukaa na Mungu vizuri, ilibidi Mungu anishape. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nashangaa, kwa nini watu wanakopa pesa? Mtu anachukua pesa huku, anarudisha huku. Kuna wakati nilikuwa nawasaidia watu pesa ambao ninawafahamu, nikiona huyu anakopa sana, namwambia nakupa hela usikope tena.
Kwa hiyo kipindi kile ambacho nilipita changamoto, nilijua kwa nini watu wanakopa. Kwa sababu huwezi kuwa mkopeshaji kama hujui uchungu wa kukopa. Kwa sababu Mungu aliniambia mimi nitakuwa mkopeshaji wa kimataifa. Kwa hiyo lazima nipitishe hizo process, lazima nijifunze. Kwa hiyo ukuu wa changamoto yako ndio ukuu wa ukuu wako uliokuwa nao na ukuu wa huduma yako. Na ili uwe na testimony lazima upitie test. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba unapopitia changamoto si wakati wa kukimbia, ni wakati wa kumwambia Bwana, niko tayari kwa changamoto nyingine. Yeah. Ukimwambia hivyo, ukiwa hivyo na ujasiri namna hiyo, hata shetani anakuogopa. Yeah. Sababu mimi ni mfano wa hicho kitu. Wakati napitia hizo changamoto, sikuangalia changamoto zangu. Hata wakati mwingine nilikuwa ninaumwa, lakini nina majukumu kanisani. Nilikuwa ninaamka nikiumwa, ninasema kama nitakufa nitafia ndani ya huduma. Ninafanya kazi na sikufa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo namshukuru Mungu kwa sababu yote aliyokuwa ameniahidi amenitendea.
Amen. Amen. Okay, kwa wale ambao watakuwa wanakufuatilia katika social media, kwa YouTube unapatikana kwa jina gani na vipindi wa darasa la mafundisho waga linafanyika baada ya muda gani na siku gani?
Okay. Social media YouTube tunapatikana kwa jina la kikundi cha Bethel Bible Marathon BBM na Facebook itakuwa pia Bethel Bible Marathon. Kwa sasa tumeshaanza, tutakuwa na kipindi mara mbili kwa mwezi, lakini siku zijazo tutakuwa tunafanya kila wiki. Yeah.
Amen. Mfuatiliaji wa Sauti za Watu Media, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu, kiu yake kubwa ilikuwa ni nini, na Mungu anaendelea kumtumia kwa viwango vya juu. Nia yake kubwa au matamanio yake makubwa ni watu wamjue Mungu. Hizi ni starehe tu za duniani zinapita. Kikubwa hususan unachotakiwa ni kumjua Mungu, kuachana na mambo ya kidunia. Yeye ni anaitwa Agnes Mwenda kwa jina la YouTube, anapatikanika kwa
Bethel Bible Marathon.
Bethel Bible Marathon. Social media kote, Instagram, Facebook, Twitter, anapatikanika kwa hilo jina. Kwa hiyo kwa mwezi watakuwa wanafanya mara mbili, na maana mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, ndio.
Ndio.
Anawakaribisha sana wapendwa wa Mungu mlioko mikoani tofauti tofauti, mnakaribishwa sana, mnaweza kukafuatilia kwa njia ya mitandao. Amen, barikiweni sana.
Amen.
Amen.
Tutakuwa pia na ushuhuda.
Shuhuda.
Yeah.
Okay, shuhuda zitakuwepo. Kwa hiyo kama utakuwa unafuatilia kwa mitandao ya kijamii mafundisho ambayo wanakuwa wanafundisha ukabarikiwa, usisite kutafuta kwa namba zao za simu na ukatuma ujumbe wako ukashuhudia matendo ambayo Mungu anakuwa anakutendea. Amen. Na vitu vingine au ni shuhuda tu?
Tutakuwa na shuhuda pia mbalimbali kutoka kwa watu sehemu tofauti tofauti, na pia shuhuda za watu ambao Mungu amewatendea.
Amen. Neno lako la mwisho kwa wasikilizaji.
Neno langu la mwisho kwa wasikilizaji, naomba mfuatilie Bethel Bible Marathon, tujifunze pamoja neno la Mungu kwa upendo na kwa amani. Na ukiwa na swali lolote gumu, unaruhusiwa kuuliza lile swali na utajibiwa. Tutakuwa na walimu wazuri kutoka katika vyuo mbalimbali na walimu ambao wameshiba neno. Amen.
Amen. Bethel Bible Marathon. Amen. Tutakuwa live kupitia YouTube channel. Amen.
Amen.
Bye bye.